Yaani Gachagua wamepatana na Elon Musk huko US na wakafanya a secret meeting. Wewe unasikia ni $1 billion campaign yenye inaanzishwa ya kupeleka Ruto Hague. Ruto sasa maneno yako imeisha because sasa ukishapelekwa Hague na venye umemaliza Gen Z because kuna evidence nyingi. Alafu wewe husikii Elon Musk amesema lazima ata boost internet ya Kenya ili tukuwe tukitumia free wifi wakati wa maandamano. Si ati yeye simu inazima, unawasha tu hapo kwa wifi, eh? Alafu itakuwa imeandikwa Musk ICC Ruto, alafu password wameweka ingine ngori ngori hapo. Yeah, my guys, mimi hata sijai bambika hivyo. Saa hii Ruto unasikia anashinda tu akilia because ashaona sasa mambo yake imeisha. Si ati ataretire aende Sugoi, anapelekwa jela. Sasa hata hiyo ndio imestua watu wengi because watu walikuwa nadhani, hey, utaretire sisi tutakupeleka huko nini home, but sasa haiko hivyo. Imagine anapelekwa Hague na sasa hakuna kusamehewa because hata ile evidence ya show yake ya kwanza, ile issue ilikuwa imempeleka, unajua ni ma witness walianza kupotea potea because walikuwa wametishiwa tishiwa. Now imagine with the support of Elon Musk, na Elon Musk ni kama kusapotiwa sijui na Donald Trump. Imagine ukiwa unasapotiwa na Donald Trump, kama Israel ilisapotiwa siku ngapi ikafinish na kumaliza maadui wao. Sasa sisi Kenya, Gachagua amesapotiwa, kampeni yake imekuwa funded, unadhania mambo itakuwa aje? Ni vurai vurai, hmm? Gachagua akirudi Kenya atakuwa bosi aka Bosire because kila mtu sasa ameanza kumrespect. Unaendaje US, United States of America, unaenda unapatana na these particular billionaires including Elon Musk. Alafu sasa yeye Elon Musk akaendelea akasema ata ban account ya Ruto ya Twitter because account yake si ni ya uongo. Na sasa mwenye Twitter, sasa jua hapa ni mwenye Twitter anaongea, si mtu mwingine. Mwenye Twitter akishaamuka siku moja aseme nishazimia Ruto account yake, sitaki kitu yoyote ikihusanishwa na yeye, niambie mambo itakuwa aje? Sasa Twitter ni nywee, na in fact kama kuna kitu hamja understand, kuna magoons walikuwa pale Ruiru na hiyo ni kitu imefanya Kindiki akasirike sana, lakini hataki hii ni story hata hamkuona kwa media, walificha. Basi mimi nilikuwa nimewekea, si niliwekea videos nikaonyesha venye goons waliweza kuattack hiyo meeting ya Kindiki because walisema huyu msee anatudanganya kila siku anatulipanga vitu venye anataka. So vijana walikuwa wamelipwa so tano so tano mwezi mzima, ati ile mahali Kindiki yako wanaenda wanakimbia huko. Sasa walisema enough is enough, walipita na manduthi za showroom hapo machine ha? Na wakamwambia akwende huko na sauti zake za takataka. Guy, na nyinyi Wakenya nyinyi surely, hmm? Kama nyinyi mnakuanga heaven, naona Wakenya wanakuanga ma secretary general huko heaven because mahali sasa imefikia mnaita sauti ya mtu mwingine ati masauti ya takataka, ha? Hamutaki hizo masauti za noma sio noma. Hamtaki hivyo, yaani umeamua mkimbishe mtu kama baiskeli ya kuibiwa. Hey, hata sijaamini. Hiyo ni story imefanya hata Martha Karua akastuka sana, akajiuliza is this the Kenya yenye nataka kurudi saa hii? But nyi jueni tu iko hivi, huu msee mwingine anaenda ICC. Elon Musk akishasema kitu, amke siku moja aseme hey, huyu msee lazima aishie. Wewe jua tu lazima aishie, hakuna kubishana. Unabishana na Bazuu, utabishanaje na Bazuu mwenye ana control internet, mwenye anajulikana dunia mzima kama Mofire? Unajua ukitaja jina Mofire lazima useme Kindiki ni Bazuu. Hmm? Kindiki sasa sio Bazuu tena. Hmm? Unaonanga hiyo ka emoji ya cyborg. Hmm?
Cyborg ambaye anapotea mbio na hajui nini anapotelea. Sasa huyo ni Kindiki. Saa hii anakwenda mbio. Because haelewi ni nini inafanyika. Imagine uende side nyingine, alafu hiyo side ukute watu wamekuchukia all of a sudden, na boss yako anafanya tu unyama huku chini kumaliza maGen Z, alafu ICC imeanza kusema, "Oh, wewe ni wewe tunakujia, wewe ni wewe tunakujia, tunapita na wewe, lazima tupite na wewe." Wewe jua dunia ikisha kuamulia hivyo, iende to that particular side, anza kupotea, anza kupotea. Kindiki saa hii jitayarishe uanze kupotea because gava sasa haikupangii mazuri, because kaa wanaenda ICC inamaanisha mnaenda ICC nyi wote. And ngoja niwashangaze hivi Wakenya. Kwa hiyo meeting ya Elon Musk na Rigathi Gachagua, nitakuja kuwekea video yake wakiwa ndani. Najua nimesikia watu wakisema, "Oh, hakuna kitu ya maana wanaweza discuss, wana discuss tu Wamunyoro na mambo ya SpaceX na mambo ya tu ya former Twitter X." Ah, si hizo wanaongelea saa hii. Story isha change, mambo ishakuwa tofauti. We husikii Kipchumba Murkomen hata yeye anakujiwa because yeye ni alipatiana hizo orders za shoot to kill, na hatabakishwa, hatabakishwa juu sasa yeye akishapelekwa huko na anajifanyanga wakili. Unajua Kipchumba hajai represent mtu yoyote, anashinda tu akichocha hapa maaskari. So askari nyinyi mjue kama ulirekodiwa ukifyatua risasi ama ukiongelea mbaya kuhusu wananchi, alafu hizo video ziko X, wewe jua unakujiwa tu because ile influence ambayo Elon Musk anakuanga, hey, hiyo nayo ni mofaya, Hiyo ni mofa. Kindiki hata uangalia watu aje uamini? Eh, Kindiki jamani, nakusikilia huruma. Jana watu wa Ruiru karibu wakumalize ukisema noma sio noma ama fire si fire. Sijali. Ukiingia side ya watu wenye hawananga ma brains, hivyo ndio huanga kanafanyika. Mambo hukuanga hivyo live live, hakuna nini ama nini, but mambo hukuanga githemba that. So usicheze na wananchi, wananchi watakung'oa hapo. Kuna jamaa mmoja hapo ameniambia ati Kipchumba Murkomen akifungwa saa hii ataona nje, ataona nje 2095. Eh, si ni 2095 atakuwa amekufa? Eh, 2095 atakuwa ameshakufa. Ukishafungwa kifungo kaa hiyo, wewe jua tu ishaenda, it's gone. Hmm? Hii ni ile mnasema hiyo imeenda, na ni ukweli, ukiangalia kabisa hiyo yenyewe imeenda. Hiyo sijui atasaidiwe na nani, but hiyo ishaenda. Githemba that. But si ni tabia yake, nani alimwambianga atoe hiyo orders ya upuzi? Ati Kenyans should be shot. Huh? Kenyans should be shot. Hii. Sahii anaonyeshwa more fire. Hmm? Hmm? Saa hii nasikia hata ile kutetemeka wameanza kutetemekea ndani. Ni mbaya. Hmm? Kindiki hata upotee na briefcase ni aje? Unaona venye hapo kwa hiyo picha Kindiki anarukaruka. Hivyo ndivyo utapotea ukisikia kesi za ICC. Utachukua kabagi yako hata jacket utakumbuka kubeba. Kazi itakutoa kutoka siaka, yaani kutoka mbio nyau nyau. Ha? Ngojeni tu Gachagua anarudi home. Gachagua is coming home. Na zile magoodie goodies atakuwa ametoka nazo huko US ni nyingi sana. Moja ni salamu kwa Elon Musk. Just imagine tumeona hiyo picha tu yake na Elon Musk. Nikiwaletea video hata nyinyi mtashtuka. Mtakuja kujua ni mabillionaires ya wangapi wako ready kusupport Gachagua waingie kwa ofisi. Gachagua hatakuwa candidate, but wewe husikia atakuwa kama general akisema hapa ikuwe hivi na ikuwe hivi, Ishakuwa. Yaani mambo itakuwa hivyo. Alafu unajua uzuri wa Gachagua unga anasikiza wananchi. Mkisema yeye tunataka barabara poa, tunataka insurance ya health ambayo inafanya kazi, hivyo ndivyo itakuwa. Hivyo ndivyo mambo itakuwa. Just imagine venye nchi itakuwa poa. Alafu internet tutakuwa tukitumia free ya Elon Musk. Wewe husikii? Kwanza hapo kwa maandamano, hapo ndipo imenibamba sana. Ati siku za maandamano hakuna kukatiwa network venye Safaricom kuanga wanatufanyia. Unajua unaendanga kuingia tu live, unasikia Safaricom wamekufanyia ile kitu. Sasa siku ya maandamano tutakuwa tukipatiwa free wifi courtesy of Elon Musk. Hapo mambo inaendelea kuwa mbaya. Anyway, watu wangu wa power, make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Next nawaletea hiyo video. So msikae mbali, hapana, hapana, kaa mbali.